Na tukiachana na taarifa hiyo inayofungamana na siasa, tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo Muungano wa Kuppet imefanya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kuapa kuendelea na mgomo huo. Muungano huo umeshtumu mwajiri wake TSC kwa kuwa kejeli na kuwatishia walimu, huku akiwataka viongozi wa TSC kutumwa nyumbani, akiwataka wazazi kuwajibikia usalama wa wanao walio shuleni. Ni wiki moja sasa tangu walimu chini ya muungano wa Kuppet kuanza mgomo wao wa kitaifa. Shughuli za masomo zimetatizika kwenye shule za upili, huku walimu hao wakiapa kuendelea na mgomo wao. Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu wa muungano huo Akelo Misori ameshtumu mwajiri wao TSC kwa kutumia njia ya vitisho dhidi ya walimu wanaogoma.
Ministry of Labor has been made irrelevant by employers. And one such employer is Teacher Service Commission, who chooses not to address themselves to the calls of the conciliatory role. Kuppet power. I must say this. This is not a laughing matter. This is not a laughing matter. I must say this. If employers are going to choose not to respect the Minister for Labor, then that ministry should be scrapped. Yes. And the minister should go home. Yes. Kuppet power. I'm telling you this.
Aidha, Misori amewataka wazazi kuwajibikia usalama wanao walio shuleni, akisema kuwa muungano huo hautawajibikia wanafunzi hao, akiwataka walimu wakuu walio shuleni kuwajibika.
The teachers who are known and who are qualified and competent to handle these students are the ones who know. So the parents who are risking the continued stay of their children in school, Kuppet is not responsible. Yes. We are not responsible. We are not. We are not responsible. We are not. And therefore, we appreciate the primary school teachers who have joined the struggle, and therefore asking parents and principals to do due diligence not to engage in this mischievous arrangement of the Teacher Service Commission by issuing threats to teachers.
Muungano huo unataka serikali kuafikia matakwa yao kama vile walimu wapatao 46,000 wa JSS kuandikwa kwa kandarasi ya kudumu, kupandishwa cheo kwa walimu, kurahisisha mipango yao ya matibabu na utekelezaji wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2021 hadi 2025. Kinachosalia sasa ni kuona iwapo mwajiri wa Kuppet TSC atasalimu amri na kufanya kikao na Kuppet au vuta ni kuvute itaendelea, huku wazazi na wanafunzi wakiachwa njia panda.